Tunaondoka nazo. Kumbuka kuchukua kama changamoto, tunafanya kazi, tunaondoka.
Kabisa.
Bana, mambo ni mengi sana.
Ndio.
Mimi kama kawaida leo tutaanzia kule, afu tunarudi taratibu taratibu hivi chini, tunaondoka zetu.
Mm. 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 Mm.
Moja taarifa ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao mbalimbali kijamii na vitu kama hivyo bana, ni kuhusiana na rafiki zetu Israel dhidi ya Gaza.
Mm.
Niliona kulikuwa na taarifa kuhusiana na mwanahabari mmoja kuuawa wa moja chombo kikubwa sana cha habari.
Mm. Mm. Al Jazeera.
Lakini mbali na hivyo bana, hawa jamaa wametoa taarifa yao kusema kwamba wanataka kuuteka kabisa na kuuchukua Gaza kuwa kama sehemu yao.
Mm.
Bana, mambo yako vipi kama ndo wanazidi kuchochewa vita kule?
Bwana, mambo kule Gaza yanazidi kuwa mabaya zaidi. Na mambo ya Gaza yanazidi kuwa mabaya kwa watu wa Palestina ambao wanaishi katika eneo la Gaza. Na kama ulivyosema hapo kwamba jana na juzi jeshi la Israel limeendelea kufanya mauaji makubwa ya watoto katika eneo la Gaza, lakini vile vile waandishi wa habari wa vituo vikubwa vya Al Jazeera. Na imekuwa ni taarifa kubwa sana ya kuuliwa kwa mwandishi wa habari Anas Al-Sharif. Anas Al-Sharif ni mmoja wa mwandishi wa habari ambaye anajulikana kama ni sauti ya kuelezea ukweli katika madhira na hali ya watu wa Gaza. Kwa sasa kifo chake ukitazama kimepelekea shutuma kubwa sana kwenye ulimwengu wa kimataifa, lakini vile vile kwenye ulimwengu wa waandishi wa habari duniani. Wengi wameitazama tukio hilo kama ni uvunjifu wa haki za binadamu, ni kuweza kuwaingilia waandishi ambao wamekuwa wakiripoti katika madhira ya watu ya Wapalestina. Na huyu Anas Al-Sharif alikuwa ni mojawapo ya vitukuu au wale vijana ambao walikulia katika makambi ya Gaza, katika makambi ya Jabalia. Sasa kuuliwa kwake inaendeleza zile harakati za kuweza kufifisha au kuzima dunia kutoweza kujua nini ambacho kinachoendelea katika eneo la Gaza.
Okay.
Na unaweza ukaona kwamba kwa nini jeshi la IDF limekuwa likiwaua waandishi wa habari wa Gaza. Cha kwanza ni katika jitihada za kuweza kuzima sauti ya madhila ya watu wa Gaza. Sasa mpango wa sasa hivi ni kwamba mpango ambao unataka kutekelezwa na chama cha Likud cha Benjamin Netanyahu ni kujaribu kutaka kuchukua eneo la Gaza lote. Kama kusema hapa kwamba eneo la Gaza ni eneo ambalo linaishi watu milioni 2.500. Wamekuwa wakihangaika kwa chakula, wamekuwa wakihangaika kwa njaa.
Okay.
Sasa mpango wa Netanyahu sasa hivi anasema kwamba tuna wajibu wa kuweza kuikamata Gaza yote. Sasa hiyo hatua kama unafahamu kwamba imepelekea maandamano makubwa sana duniani. Katika wiki hii tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakiweza kuitambua vile vile nchi ya Palestina. Wakaanza Ufaransa, Emmanuel Macron, akaenda waziri mkuu wa Canada, akaja Keir Starmer wa Uingereza. Tumeshuhudia vile vile viongozi wengi duniani wanataka kuitambua nchi ya Palestina.
Wakiitambua
Lakini mpango wa kuitambua nchi ya Palestina ambao katika kikao cha Septemba mwezi unaokuja katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wataenda kujadili, na mataifa yote yanayotaja wanaenda kuitambua pale Palestina. Kwa hiyo dunia sasa hivi ukitazama imekuwa ikipiga kelele sana dhidi ya madhila ya watu wa Palestina. Sasa namna gani watu wa Gaza wanaweza kuishi kwa amani na kuishi kwa ustamilivu, hilo ndio limekuwa kitendawili kikubwa sana katika ulimwengu wa kisasa.
Okay. Bana, inaonekana Israel serious sana rafiki yangu.
Mm.
So wanataka wachukue kule, maisha mengine yaendelee. Anyway, ni moja taarifa hiyo rafiki yangu, chukue bana na uchambuzi uko kwa namna hiyo, sio?
Mm.
Morning Express.
Rafiki yako Zelensky bana na mwenyewe mambo yamekuwa mengi sana.
Mm.
Samson Charles yuko hapa pia mwandamizi.
Kumbe ni rafiki yake na nani President.
Rafiki yake bana mchungu.
Watu wana siri sana.
Na wasemi. Bana, jamaa amepokea ujumbe mzito.
Ndio.
Na inaonekana anazidi kupata uungwaji mkono kutoka kwa mataifa mbalimbali.
Mm.
Na imekuwa kama sehemu ya mwendelezo Godfrey Mchungu. Kama unakumbuka zilitolewa kauli mbalimbali kutoka katika bunge la Ulaya, baadaye mataifa mbalimbali yakatoa taarifa zake kuhusiana na yale ambayo alikuwa akiendelea, maana vita ya muda mrefu sasa tunaweza tukasema hivyo kati ya Urusi na Ukraine.
Mm. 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 Miaka mitatu.
Unajua kabla Mchungu hajaongea mimi nilikuwa naona Zelensky kuna namna anatakiwa sasa arudi nyuma.
Haipoi. Hajachambua. Haya ni kweli. Wewe mtazamo wako.
Kwa sababu unajua mimi sijawahi kuona uungwaji wa moja kwa moja kwa Zelensky. Yaani Wote naona ni watu wanampiga bla bla.
Kwamba bwana sisi hapa bwana.
Na kuna kipindi fulani Putin alishawahi kama kumuita wakae,
Wanampiga chenga.
Njoo bwana tukae.
wakati vita ni mbichi mbichi kidogo, kama kumtafuta hivi, bwana tuyajenge hivi na hivi, lakini akaa anang'ang'ania kwenda katika maeneo ambayo anahisi atapata,
Yangepata
Atasaidiwa.
atasaidiwa.
msaada.
Lakini tumeshuhudia hata anakoenda anashushuliwa, umevaaje? Tunataka madini yako. Tunashuhudia akizilaumu nchi kubwa za Ulaya, za dunia of course, kwamba mbona mnakawia misaada, mbona nini. Sasa mpaka najiuliza Zelensky, nikajaribu kufuatilia, ni cha kwanza hakuwa mwanasiasa, ila siasa za aina hii anazitoa wapi huyu mchekeshaji?
Yes.
Cha pili, nini kinampa kiburi? Kwa sababu ukijaribu kutazama maeneo karibia mengi yana, yani hayamuungi mkono pase.
Yameshachukuliwa.
Mimi natarajia ni mtu ambaye mara baada ya Marekani siku kumshushua na nini mpaka kusema anapigana watu wako, angejaribu kurudi na kusema bwana, na Putin tupatane, tuone nini cha kufanya.
Angeweka silaha chini.
Lakini sasa unaona
Unajua yeye inakuwa ngumu kwa sababu gani? Yani kukubali taifa lake kuwa chini ya Urusi ni jambo jingine.
of course sio kuwa chini, sio kuwa chini.
Yani Urusi hata kama anakwambia, kwa sababu unajua kiini cha mzozo kikubwa sana, pamoja kwambia usijiunge kule, ujiunge huku kwetu, lakini bado kuna kahoja kingine kako chini, anasema hii yenyewe hii ilikuwa ardhi yetu hii. Sema basi.
Lakini ndio hivyo, ndio nakwambia hivi. Unajua mpaka sasa hivi kwenye maisha kuna kitu kinaitwa tathmini.
Unajitathmini mwenyewe, angalie.
Zelensky akae chini angalie eneo lake la kuuza ngano. Urusi ndo anayemwonea huruma, tia maji tia maji. Anapambana na Urusi mwenye vikwazo, lakini Urusi hajawahi kushinda.
Kibao na anaendelea zake, anaishi yani fresh.
Umeona? Tena sio vikwazo vya kitoto. Urusi ana mpaka vikwazo vya dola, kupokea dola Marekani.
Vya kutosha ni takriban 100.
Anatumia robo kufosi watu. Watu wanajaribu kujipa matumaini kwamba wanaweza wakaishi bila gesi ya Urusi, lakini unakuta ni uongo. Sasa Zelensky lazima ajiulize, huyu mtu ambaye katika kila eneo, of course nimependa mataifa kama Iran. Iran ni mataifa ambayo yapigwe, yapige, yako cool, yametulia. Yaani huwezi ukakaa sasa hivi ukaanza kuzungumzia Iran, bwana Iran ikakung'utwa. Wapi? Lakini Russia nani Ukraine, kujaribu kuangalia kuna namna ambavyo yani inasambaratishwa, uchumi wake unaendelea kuyumba, hadhi yake inashuka.
Mtafutane mtafutane sasa hivi.
Sasa hapo hadhi inashuka katika kipindi ambacho Ufaransa anasema tuko pamoja, sijui nani anasema tuko pamoja. Kule tumeshuhudia nani
Anyway,
Marekani
Marekani pia,
Marekani, lakini rais wa
anamkataa
China au
Uturuki mara kadhaa, rais pale Poland mara kadhaa kujaribu kuwa nini nini.
Erdogan
Hasa wewe mtu unaungwa mkono, sawa?
Mbona hamfanyi kitu? Lakini vita bado nakushinda.
Yaani sio unaungwa mkono, unaonekana unaungwa mkono, unapigana na mtu ambaye haungwi mkono. Urusi imepigwa bana maeneo mengi na nani?
Anaungwa bana. Kuna watu kama wa China huko wametulia zao tu, waambia wewe twenzetu mjomba, we gonga tu twende bana.
China, Korea hawamuungi Urusi mkono. China na Korea, sawa, hawamuungi Urusi mkono kwa uhuru kama ambavyo wengine wanasema.
Lakini Samson wanasema bayana,
Ukimfuata China anaweza kukwambia bwana, ni mambo tu ya kawaida, tunapita pita angani pale tunarudi. Lakini Marekani anakuambia kabisa nimetenga kiasi hiki kinaelekea.
nitakuletea silaha wewe
Eti umesha kusikia China anasema hizi ndege napeleka Urusi?
na nakuletea Urusi moja kwa moja.
Yaani hakuna. Sana sana tutasikia hivi, Korea anamwambia Urusi hivi, bwana sikiza, hebu fanya ziara kwangu. Akifanya anampa gari, anampa zawadi ya gari, labda anampa na zawadi ya nini kitu fulani. Yani ile ni indirect help. Lakini ukimfuata Korea anakuambia ni ziara ya kirafiki nini na mimi nitaenda kwao. Lakini ukikaa unasikia kabisa Ufaransa anatenga budget anapeleka. Yaani Urusi mwenyewe anasaidia watu free, amepeleka ndege ya Burkina Faso, wapi kwa kina Traore, free kabisa. Umeona? Lakini kwenye mataifa ambayo yanaisaidia Ukraine, yanasaidia live life, bwana zimetenga dola bilioni.
Sawa. Sasa kwa kupokea Samson na Mchungu, kwa kupokea ugeni kama huu, maana jana ule ule ni ugeni mzito sasa, si ndio?
Sasa bwana,
Pengine inaweza ikawa sehemu ya kwenda kutatua mzozo huu ambao unaendelea na Samson alichokichambua Mchungu.
Yes, kwanza ni kwamba sasa hivi anachokifanya Zelensky ni kujaribu kuungwa mkono na kutafuta uungwaji mkono kwa mataifa ya magharibi, kwa sababu sasa hivi mtazamo wa Trump na utawala wa Trump Wao hawaungi vita na wala hawaungi mkono kupeleka fedha katika nchi ya Ukraine, kwa sababu mtazamo wa Trump unasema wazi kabisa kwamba ile vita haina faida dhidi ya uchumi wa Marekani, lakini dhidi ya maslahi ya Marekani. Kwa hiyo mkakati mkubwa sasa hivi wa Zelensky ni kuzigeukia nchi za Ulaya. Ndio maana katika miezi mitatu iliyopita, baada ya mtazamo wa Trump kuweza kumuunga mkono Putin, taifa kwa mataifa kwa mfano ya Ulaya akapitisha takriban euro milioni 800 kuweza kuongeza usaidizi wao wa kijeshi katika nchi zao. Kwa sasa, na hii inakuja ni mshike mshike kuelekea siku ya Ijumaa ambapo inatarajiwa kukutana kwa Rais Trump na Rais Vladimir Putin kuweza kuzungumza hali ya mambo ya nchi ya Ukraine. Sasa katika mkutano, kumbuka, anazungumza Marekani na Urusi, lakini Zelensky hajahusishwa. Kwa hiyo Zelensky anahisi kama wanamtenga na wao wakubwa wanajaribu kuzungumza mustakabali wa nchi yake bila yeye mwenyewe kuwepo. Sasa hivi kutazama, kuna mtazamo tofauti kati ya Ulaya na mtazamo wa Marekani dhidi ya uungwaji mkono wa nchi ya Urusi. Sasa je, katika kikao cha Ijumaa ambacho kitafanyika katika jimbo la Alaska, je, namna gani diplomasia ya Trump na Putin inaweza kumzoofisha kabisa nchi ya Ukraine? Ndio watu wengi na dunia nzima anajaribu kusubiri namna gani sasa huu mzozo, sasa ule mpango wa Trump kusema kwamba yeye ni kiongozi wa amani, ni msuluhishi wa dunia, anaweza kudhibiti na kumaliza katika siku ya Ijumaa.
Haya bana, tuandikie kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66, maoni yako, mtazamo wako, na sisi tutapita bana na ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao utakuwa umeweza kutuandikia. Tutasoma vizuri kabisa hapa. Kumbuka uko nami John Lupokela, niko na Samson Charles, Godfrey Mchungu na hii ni Super Breakfast, lakini kwa sasa Morning Express bana.
Morning Express.
Ndio, tutazame taarifa nyingine, turejee zetu hapa Tanzania. Mambo yako mengi kweli kweli, na moja ya jambo bana ambalo nimeliona ni kuhusiana na swala nzima la kichwa kile ambacho kilichotenganishwa na mwili kimepatikana huku watuhumiwa bana ikitolewa taarifa kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Sasa kichwa cha dereva bodaboda alifahamika kwa jina la Dickson Yusuf mwenye miaka 24.